Kuhamisha.
Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS imeahidi kuendelea kushirikiana na wadau wake kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kujumuika katika mikusanyiko ya kijamii ili kutoa miongozo kuhusu viwango vya bidhaa tofauti nchini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya iftari ya pamoja iliyowashirikisha wadau wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS, hafla iliyofanyika katika chuo cha utalii Maruhubi, mkurugenzi wa bodi ya ZBS Balozi Omar Yusuf Mzee amesema kuwa mkusanyiko huo ni ishara mojawapo kwa taasisi hiyo kuongeza mashirikiano na wadau ili kuleta ufanisi wa kazi.
Kufutarisha vile vile ni ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu huwa tunafutarisha katika mwezi mtukufu kwa ndugu zetu ili kuwa nao pamoja na mbalimbali ambayo yenye mnasaba na mwezi mtukufu wa Ramadhani na maisha yetu.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya viwango Zanzibar Yusuf Majid Nasor amesema kuwa taasisi hiyo ina jukumu kubwa la kushughulikia viwango, hivyo wamejipanga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuimarisha jitihada zao ili kuhakikisha wananchi wanapunguziwa ukali wa maisha.
Taasisi yetu ina jukumu kubwa la kushughulikia masuala ya viwango, lakini pia kuhakikisha bidhaa zinazoingia ni za viwango. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu pia tumeongeza enforcement hiyo kuhakikisha yule mwananchi ambaye anakwenda kununua futari au anaenda kununua sukari au unga, basi unga ule ile thamani anaoilipia basi ni thamani ya kile anachokipata. Kwa hiyo tumekuwa na operation maalumu katika sehemu mbalimbali, maduka na sehemu zote ambazo zinaingia bidhaa, na kama mmesikia malalamiko yamekuwa kabisa almost hakuna, na kila mwananchi amefurahia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia niishukuru serikali imehakikisha kwa kiwango kikubwa sana bidhaa zile ambazo mwananchi wa kawaida anazitumia, maanake sukari, unga na vitu vingine vinapatikana kwa wingi sasa hivi katika Ramadhani hii.
Taasisi ya viwango Zanzibar ZBS imekuwa na utaratibu wa kuwafuturisha wafanyakazi wake pamoja na wadau mbalimbali wa taasisi hiyo kila mwaka ifikapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ummul Kulthum Abdallah wa ZBC.
Kwa hiyo ambapo dau la habari sasa linaelekea huko Shinyanga. Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Shinyanga mjini kimehitimisha